Kanisa la Kiadventista la Kibera ni mojawapo ya makanisa ya zamani katika eneo hili la Nairobi nchini Kenya. Kanisa hili lilitengwa kutoka kanisa la Shauri Moyo katika miaka ya 70 na kisha kukita mizizi eneo la Kibera kusini mwa Nairobi. Katika kila kanisa kuna idara mbalimbali kama vile idara ya vijana, idara ya uwakili, idara ya afya na nyingi nyinginezo. Idara hizi hutoa huduma bora kanisani na mafunzo ya hali ya juu, hivyo basi watu wengi kubarikiwa vilivyo. Mwaka wa 1985 ulikuwa ni mwamko mpya katika kanisa hili la Kibera, pale ambapo idara ya vijana ilipoanzishwa mara ya kwanza katika historia ya kanisa hili. Ilikuwa si rahisi kuwaleta vijana pamoja, lakini kumbuka kwamba safari huanza kwa hatua moja, kama anavyoelezea Mzee Peter Odero ambaye ndiye aliyekuwa kiongozi wa kwanza katika idara ya vijana mwaka wa 1985.
I've been associated with the youth ministry for many years. First, I came to Kibera Church in early 1985. Manake by then, I was a member of Nairobi Central Church. That year, 1985, I was the youth leader of Nairobi Central Church. But because I moved to Kibera, I found a church nearby. I joined the Kibera Church. Now, when I joined the Kibera Church, I found that there was no active youth ministry. And that is the time I decided to use my talents, because I've been instrumental in the youth ministry at the Nairobi Central Church. Because Nairobi Central Church by then, they had the senior youth, very active, and also they had Pathfinder Club. Both were very active. So with the talent and the skills I'd acquired, I decided to institute that program into the Kibera local church.
Mwaka huo huo, vijana zaidi ya 20 pamoja na watafuta njia almaarufu Pathfinder waliweza kuja pamoja na kuunda idara ya vijana iliyokuwa ikijulikana wakati huo kama MV, yani Missionary Volunteers, chini ya uongozi wake Mzee Peter Odero. Je, kanisa la wakati huo lilichukuliaje swala hilo?
When we started, obviously the church were ignorant about the youth ministries. At least none had an idea about Pathfinder. So the entire youth ministry was like nobody knew about it. It was a silent ministry. The youth were there, the children were there, but nobody was there to start them off so that they could start a program. So I decided to come up with a program with a good structure on the side of the senior youth and also on the side of the Pathfinder, so that the two clubs could coexist at the same time.
Baada ya hayo, hatimaye idara iliweza kushika kasi na kufikia mwaka wa 90, idara hii ilikuwa tayari imepanga mikutano ya Injili sehemu mbalimbali nchini na pia kufungua makanisa katika eneo la Nyanza. Katika upande wa muziki, idara hii iliweza kupiga hatua kubwa mwaka wa 90 kama anavyoelezea kiongozi wa wakati huo Mzee Gideon Osano.
Mbeleni nilikuwa mshiriki wa kanisa la Kibera, mahali ambapo nilijoin kama Sabbath School member 1987 nikiwa mgeni sana katika Nairobi. Ilipofika mwaka wa 90 nikachaguliwa kama one of the leaders katika kikundi cha vijana. 91 nikawa music director katika kikundi cha vijana, na pia 92 nikawa kiongozi wa vijana katika kanisa la Kibera. 93 pia the same nikawa kiongozi until 94. Na nashukuru ya kwamba katika hiyo miaka ambao nilipokuwa katika kikundi cha vijana wa Kibera, tuliunganika pamoja sana kufanya kazi, na kikundi cha vijana ilikuwa na vijana suchao katika kufanya kazi, katika uimbaji, katika mambo ya neno, katika mpira na katika swimming. Hizo zote tulikuwa tunafanya tukiwa pamoja kama vijana, tulikuwa tunashirikiana. Natumai ya kwamba katika kikundi cha vijana katika eneo hili we were the first kurecord, kunasa nyimbo hizo ambao nyingi zao walimu kama Fred Ochieng na Richard Obaga ambao sasa ni mzee wa kanisa na wengine akina Samuel Onango pia walikuwa ndani by then kama walimu ambao waliotusaidia sana.
Katika kanisa la Kibera SDA Church nimekuwa kiongozi katika mwaka wa 2009. Mwaka huo ambao tulijaliwa kwenda katika crusade moja ambapo tuliweza kufungua kanisa ambalo linaitwa Soko Mwerefu katika maeneo ya Kenyatta University, ambapo hiyo kanisa ilikuwa inaongozwa na vijana wa university hiyo.
I was the youth leader, Kibera SDA Church, the year 2011 and the year 2012. Together with the united efforts of the council members and the youth group as a whole, we recorded volume 11, we recorded volume 12, we participated in the Namanga mission, and also together we bought the latest keyboard which we use in the church.
Ndipo kikundi chochote kile kiweze kufaulu, ni sharti kanisa liweze kufika vijana karibu kwa ajili ya mashauri mbalimbali endelevu. Ushirikiano kati ya vijana na wazee wa kanisa huwa ni muhimu, haswa wakati wa kutatua masuala tata ambayo yanahusu idara yeyote ile kanisani.
Haya, uhusiano kati ya vijana na wazee wa kanisa naweza sema ni 80% juu ya 100. Na uhusiano kati ya vijana na kanisa kwa jumla naweza sema ni 90% juu ya 100. Unaweza ona hapo kuna tofauti kidogo kidogo ya 10% juu ya 100.
Kwaya ya vijana ya Kibera imekuwa ya msaada mkubwa katika kanda hii ya Afrika Mashariki na Kati na hata mataifa ya ng'ambo kwa nyimbo zao zenye ujumbe wa hali ya juu. Nyimbo hizi hutungwa kwa misingi ya Biblia na walimu wenye tajriba kubwa katika nyanja ya miziki ya Injili.
We were listening. Tunasema tu God bless you. But kuna a few things to note. Soprano, I've been listening at least to you for some time. Vile I don't know how you approach the high points. Ni kama mnaishiwa na hewa and then mnawachilia before the song ends well. Can you work on that? Kama wanyongo.
We actually, when we do the composition or when we write the songs, many a times we tend to read more from the Bible, because Bible being our guideline as Christians, that is where we get all our messages from. And actually, we look into the society, things that happens can also help us come up with the songs that can console people and also can give us more hope in Christianity. But generally, we read the Bible. That is where we get our composition from. Up to now, we have 3 DVDs, 3 volumes, that is DVDs, and we have 12 volumes, which of course the volume 13, the 13th volume we are working on now, which is going to come out soon. Yeah, God willing.
Idara hii ya vijana pamoja na kwaya ya vijana imeanzisha kitengo maalum ambacho kinashughulikia walio magerezani, hospitalini, kutembelea watoto mayatima na hata wale wasiojiweza katika jamii, ili kuhakikisha kwamba ujumbe wa malaika watatu umeenea kote ulimwenguni.
Some of the achievements we have made as a group is that when I became a leader, we actually never used to attend station events. It was quite challenging, and the word, if you mention the word station, was like a bitter, bitter hub. But this year we have tried. In fact, we have not missed any station event. We have been going to all. For me, that's an achievement. At least the attitude is changing, and guys are more reciprocative when it comes to station events. We have also done a lot of outreach events. We went to prisons, Jamhuri prisons. We visited with the inmates. It was a very nice thing, very touching. We took, of course, some stuff when we went, some amenities. And then we also went to a children's home up here. It's called Baraka za Ibrahim. We have actually gone there twice. The first time we went, we took for them food. And then the second time we went, we took social amenities. It was really, really nice. You get to see people And to see people going through real life issues, and then you get to appreciate your life and you get to thank God for the things that you actually take for granted.
Licha ya idara hii ya vijana wa kanisa la Kibera kunawiri, vijana hawa wamepitia milima na mabonde kufikia mahala walipo sasa. Mnamo mwaka wa 1998, idara ya vijana waliobalehe, yani senior youths, waliweza kupigwa marufuku miaka 3 kuhudumu kanisani kwa kile kilichoaminika kuwa kufunga safari hadi Nyanza bila idhini ya kanisa, kama anavyotujuza Bwana Joseph Oongo ambaye wakati huo alikuwa mwimbaji katika kwaya ya vijana.
Tulipoenda mpaka tukaacha church pale inaitwa Dago SDA Church. By the way, sahi is the headquarter ya hiyo sub-district ya kufanya camp meeting. Even Kibera Youth has gone there. After coming back, tuliona giza, fitina, and that's the time I realized old people you are seeing in the church, wale hawakupitia vijana, they don't know what a young person is. Vile walikuwa wanafanya vitu zao wakiwa vijana, they thought that's what young people are doing. Little did they know that ya kwamba we have young people who are faithful to their God. Somebody, one of could ask us, "Ongo, how did you sleep? Mlikuwa mnalala aje?" So and
Ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa idara hii, haswa kwaya ya vijana, kutohudumu kanisani, lakini kanisa nalo lilikuwa na mwongozo wake kuona kuwa kila idara kanisani sharti ifuate sheria kulingana na kanuni ya kanisa.
we were called to the elders. Don't, they are not calling us to, they call you to dictate you. Do they don't want us to, a youth to give out a view. But they disfellow some of us. Some for 3 months, some 1 year. And these 3 months turned to be 3 years, all of us. They accepted us. But still we couldn't, they could not allow Arun Nyamweno to open for us the door to worship in the classes. And it was totally punishment. At time we went down there to pray in Elder Warinda, Onunda, and by the way, let me tell you, elders came and plucked us out using our looks as thieves.
Ukosefu wa fedha pamoja na rasilimali nyinginezo imekuwa changamoto kubwa kwa makanisa mbalimbali, haswa vijana wanapohitajika kufanya miradi ili kujiendeleza kimaisha. Hivyo basi, kanisa linahitajika kujikakamua kuona kwamba changamoto hizi zimekabiliwa vilivyo.
Hiyo ni lazima ikue, lakini sasa inalingana vile mnaihandle. So na pia kuomba na pia mashauri kutoka kwa wazee wa kanisa na hata mashauri kutoka wale ambao waliongoza miaka mingi iliyopita.
The challenges are really many. First and foremost, when I was elected the youth leader, I really did not think I could do this job. And then I got home and I asked God, really, me, a youth leader? And I was thinking I can't make it. Then I remembered when reading the Bible sometimes back, the story of Moses kept me going. And I always love Moses in the Bible. And one of the prayers I always like to say, it's, I wish I can be like Moses. Someday I wish I can be like Moses. So when I was back home in the house, I'm like, why me, the youth leader? Then it hit me. You wanted to be like Moses, here's an opportunity. But I can tell you, it's not a bed of roses to become a youth leader. First of all, you are elected and then you are new in an office that you have never been before. You have to get things running. You don't know how to do it. You don't know what to do. And everything you do, you have to think and believe that it is the right thing.
Vijana wanajulikana kwa bidii yao na wana jukumu kubwa katika kueneza Injili kote bila tashwishi yeyote. Huwa ni hatari kubwa sana pale kanisa linapokosa vijana ambao ni kiungo muhimu cha kanisa. Je, kuna tofauti gani kati ya vijana wa miaka ya 90 na vijana wa sasa katika kanisa hili la Kibera?
Wakati ule nilipokuwa active mara ya kwanza katika idara ya vijana, ambayo imekuwa tofauti na sasa, ni ya kwamba idara ya vijana wakubwa ndio ilikuwa moto, idara ya vijana wakubwa. Lakini siku hizi idara ya vijana kuna improvement nyingi sana. Kuna Pathfinders ambayo wamefanya kazi kubwa sana katika sehemu zote za ulimwengu.
Kuna kazi ambayo imefanywa na idara ya Adventurer, klabu hicho cha Adventurer, na kingine ambacho inaitwa Ambassadors. Kwa hivyo tofauti ni kubwa sana.
Vijana wa zamani walikuwa wasomi kwa Biblia, ndugu Muturi. Ni watu ambao waliokuwa wanachambua neno vizuri sana. Maana kama Mondays tulikuwa na program ya devotion. Kila mtu anapatiwa nafasi ya kuweza kuzungumza, training. In comparison na vijana wa sasa hivi, hata naona wanakuja kanisani hata wengine hawana Biblia. Unashangaa wanaenda soko ama hawatilii maanani mambo ya spirituality katika maisha yao. Vijana wetu wamechukulia vitu msaa tu hivi. They don't even bother about working together with the other elderly people in the church. Wanajiona ya kwamba they are so special. In our time we were just all equal katika kutenda.
Idara hii ya vijana wa Kibera inaposherehekea miaka 30 tangu kuanzishwa, vijana wana jukumu kubwa sana katika jamii kuona kuwa Injili imewafikia wengi.
Youth of Kibera should take advantage with what God has given them through pioneers, and they worship their God. Youth of Kibera, God has meant it to be a mentor for station and for the whole Kenya and for the whole world.
The message I can give to the Kibera youth, let them continue. We have been there and we are still there. We are still supportive. We encourage them to join hands so that those who are coming behind them can continue to follow their example. Because the legacy you leave behind, that is the best thing you can do to either family or to a church.
I believe in growth. That is one thing I believe in as a person. And for us to be here 30 years, it means we have grown. So I will encourage my youth to always, like I always tell them, have an open mind and then have a teachable attitude. You will go an extra mile. You have to grow. God expects all of us to grow. And if you don't grow, you actually worth nothing.
Miaka 30 si mchezo tangu mwanzishwe. Kuna kupanda milima na kushuka. Kuanza kitu ni sawa na ni rahisi, lakini kumaliza ndio kitu cha maana sana. Maana utamalizaje? Maana hii ndio inaangaliwa sana, inaangaliwa sana hata mambo ya kiroho. Kuwa Mkristo ni kuanza na ni kitu kizuri, maana hawezi kufaulu mpaka uanze. Lakini kama hutamaliza vizuri, historia yako yote inakuwa bure. So kumaliza ni kitu cha maana sana.
Imekuwa ni safari ndefu yenye milima na mabonde kwa idara hii kufika mahala ilipo sasa. Safari ambayo inahitaji uvumilivu mwingi, kusoma Biblia na uongozi ulio mwema. Heko kwa vijana wa Kibera mnaposherehekea miaka 30 tangu idara ya vijana kuanzishwa. Hadi wakati mwingine, nimekuwa msimulizi wako Victor Mwana wa Muturi.